Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.
Hili kina mama mtatusamehe, mwanamme ndio mwenye amri ndani ya nyumba, mwanamke kutoka, mkitaka msitake. Hata mama yetu Mama Samia akitaka kutoka ndani ya nyumba, mume wake mwambie usitoke, inambidi atumie busara na hikma, amlainishe ili atoke. Ndio inavyotakiwa, sio mabavu wala kusema kwamba ni kudhalilishwa, sio katika kudhalilishwa. Tukisema kwamba mwanamme kumzuia mkewe kutoka ndani ya nyumba ni kudhalilisha, maana yake tunaitia kasoro dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nahisi hapa kidogo lugha ziwe nzuri, ziwe ni lugha za mafahamiano na ni lugha za busara za mapenzi. Ni sawa, wako wanaume wanatumia vibaya uchochoro huu, ni vizuri wafahamishwe, lakini yasizungumzwe kwa in general, kwa sababu maslahi ya ndani ya nyumba anayajua mume na mke. Kwa hivyo wafahamiane watu, na msingi wa haya yanatokana na nini? Yanatokana na mwanzo wa ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atikujieni mwanamme ambaye mnamkubalia dini yake na tabia zake, muozesheni. Sasa saa nyingine wanawake huwachagua watu wanaotaka wenyewe kwenye vichwa vyao, matatizo yanazuka hapo. Na Mtume akasema, illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, msipofanya hivyo fitna na ufisadi utakuwa mkubwa. Ama mwanamme mwenye kuijua dini yake, mwenye kuwa na tabia nzuri, hatomdhalilisha katika hilo mwanamke. Naomba kuishia hapo, naomba radhi kwa hii taaliki niliyofanya, lakini imebidi wajibu wa kidini umetulazimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.